Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ewan, tuko hapa na H Baba. H Baba bana ameamua kuzungumzia swala la Harmonize kuonekana yeye anakuwa anajichola tu kila anapopata mwanamke anajichola tatu yake, kila anapochola tatu mwanamke huyo anachana naye. Kwa hicho kitu H Baba naye pia ameamua kukizungumzia na amemfananisha kwamba mwili wa Harmonize umekuwa kama vile ubao wa shule ya msingi, yani kila anachokiona yeye anakiandika kwenye mwili wake. Kwa hiyo wanasema kwamba mwisho wa siku sasa utajaa tatuu za watu kwa sababu huna uhakika nao hao watu unawachola kama unaweza kudumu nao, lakini wewe unachola tu kila mwanamke unamchola, kila mwanamke unamchola, utachola wangapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sasa hivi watu wanamkosoa Harmonize kwamba anakuwa na maamuzi ya haraka sana, anakuwa na maamuzi ambayo yanampelekea mwisho wa siku anaonekana mwili wake ni kama ubao wa shule ya msingi. H Baba yeye anaweza kuposti picha ya Harmonize mguu ule ambao kuna picha ya Kajala pamoja na Paula, na akaja kuandika hapa maelezo marefu sana hapa. Yeye anakuambia kwamba hatimaye mguu au mwili wa Harmonize umekuwa kama ubao wa shule ya msingi. Kwa hiyo H Baba amekuja kumposti Harmonize na kuja kusema kwamba sababu ya Kajala kuondoka kwa Nyandundo naijua mimi, tuonane jioni kupitia hapa hapa Insta yangu. Lakini dogo naona sasa hivi mwili wake umekuwa kama vile ubao wa shule ya msingi. Anasema kwa hili mimi nasimama na Kajala, huyo Nyandundo wenu mtabaki naye nyewe wenyewe. Tatu za mchongo jumlisha Baba Levo wa mchongo, nasimama na dada yangu Kajala Masanja, naliamsha jioni hapa hapa kwenye peji yangu ya Instagram. Msema ukweli, Waswahili wanakwambia ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Kwa maana yake anakwambia yeye anabaki na Kajala. Kina Baba Levo ambao sasa hivi wanasema kwamba wanasimama na Harmonize, yeye anakwambia hawezi. Yeye anabaki na Kajala kwa sababu anajua ukweli wote, sababu mwe ilipelekea hawa watu wakatengana, hawa watu wakaachana. Yeye anakwambia atabaki kuwa na Kajala, anamshabikia Kajala kwa sababu yeye anajua ukweli wote na Kajala kashamwambia kila kitu ambacho kinahusiana na hii issue. Kwa hiyo anamaanisha kwamba siri zote anazifahamu. Wasi kwamba wewe akamwambia kwamba ushoga na kusumbua umbwa wewe. Wasi kwamba yani wewe kuimba ulishindwa ukabaki kwa midomo za watu wenye hela. Tafuta kazi ufanye baba. Maana maisha yanakupeleka puta. Ufungue channel yako ya umbea, mjinga wewe. Wanasema kwamba Mavi, wakati unajiandaa kuweka kazi za Harmonize na umbea, sisi pia tunakwambia hivi, tafuta kazi ya kufanya. Harmonize hawezi akashushwa na watu wajinga kama nyie hata siku moja. Fanyeni yote, lakini kumshusha mwamba sio leo, mtasubiri sana. Kwamba hata mfanye nini, Harmonize sio kushushwa leo. Unasema kwamba endelea ulambwa mawoyo. Wanasema kwamba wewe ni mjinga tu, chuki imekuzidi, punguza chuki wewe mtoto wa kiume, tafuta hela kila wakati Harmonize, kila wakati Harmonize tu. Hata mwamba hana shida na nyie, kazi yenu tu ni kumshobokea na kuongea vitu vya kijinga. Wanasema wewe ni mjinga tu. Kajala si unamtaka wewe? Kama unamtaka kamchukue. Harmonize yeye hana muda huo tena, hana time na huyo kolokolo. Wanasema kwamba mziki umekushinda sasa, umebadilika na kuwa shoga kia nani. Sasa kwamba acha ujinga kaka, mbona maisha ya Harmonize yanakupa shida sana? Pambana, acha ujinga kijana, yani wewe huna mambo mengi ya kuongea mpaka mambo ya Harmonize. Acha jamani, unaambia acha ushoga wewe, fanya mambo yako. Wanasema kwamba keep going Harmonize, usiteleshwe na watu kama hawa. Mungu akakuandikia neema, Mungu akakuandikia baraka. Mimi naamini utashinda yote haya ambayo wanakuchukulia poa. Unasema ndicho ulichobaki nacho mtoto wa kiume hicho, kukaa na kumsemea mwanaume mwenzako. Una akili wewe? Harmonize anakuzidi kila kitu, ila sasa si vizuri pia kukaa na kumwongelea mtu huyo ambaye kakuzidi kila kitu. Huyo akajasema kwamba huyu anasema kwamba hizo sababu sisi hazituhusu, hatutokuwepo wakati wanatongozana, pia hatukuwepo wakati wanaachana. Sasa wewe yanakuhusu nini? Hata kama Sababu nazijua wameshaachana. Kwa hiyo ukituambia sisi tunakusaidia nini? Mjinga wewe, jiheshimu basi, fanya vitu ambavyo vinakupatia faida na sio kuongelea maisha ya watu. Kenge wewe. Kuna wewe mwingine anasema kwamba H Baba wewe lakini ni msanii mkubwa kabisa. Nimekujua kitambo sana lakini nakushangaa tabia zako zinazidi kubadilika kila kukicha. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kaka H Baba mjiheshimu basi. Anasema kwamba kaka H Baba unajisikiaje kila siku unamsema mtu yeye akakunyamanzia na unaongea mambo mengi lakini mwamba yeye kakaa kimya, unajisikiaje? Badilika basi, achana na shobo hizo. Unasababisha uonekane ni mwanaume lakini si kamili. Ungeachana naye akafanya mambo yake nayo ukafanya ya kwako, hapo ingekuwa fresh mno. Unasema maskini wewe, unateseka na maisha ya watu, unateseka na maisha ya watu, yani una force vitu viende ambavyo unataka wewe, lakini imeshashindikana. Mwingine anasema kwamba tupe mavitu mzee, hayo tunayataka sana sisi. Tupe mavitu hayo tunataka sana. Anasema nenda Katari kwanza, ukirudi tuambie huo umbea aliokupa shoga yako Kajala. Sisi hatuna shida nao kwa sasa. Kuna hapa anasema kwamba H Baba, mimi nakuheshimu sana, ila wewe heshima yako unazidi kuishusha kila kukicha. Unasema bora ziwe za mchongo, nitakushukuru Mungu. Haiwezekani mwanaume unayempenda kumruhusu kuchora tatuu kama teja. Unasema sasa ndo upate nini? Mwanaume mzima umebeba Unasema kwamba nafikiria wewe sio mwanaume kamili kwa sababu unaoyaongea na unaoyafanya siku hizi yako tofauti kabisa. Unasema kwamba ndio maana Flora alikuacha kwa sababu alijua hayupo na mwanaume kamili. Unasema hebu kaa na kizazi chako ukilee, ukumbuke una mtoto wa kike wewe, unamzungumzia mwanaume mwenzako mabaya, lakini kumbuka ipo siku kalima itakuja ikurudia wewe mwenyewe. Punguza maneno maneno na midomo. Wasema sifa ya mwanaume ni kutafuta pesa na si kukaa na kumsifia na kumwongelea mwanaume mwenzio, vinginevyo basi utavaa kanga. Wasema acha mambo ya watu, fanya mziki, huo ni upumbavu kufuatilia maisha ya watu. Wasema kwamba blaza, kwani wewe siku hizi wanakuhemea? Mbona unakuwa na kielele cha kijinga sana? Eti unasimama na Kajala. Kajala anakusaidia nini kwa mfano? Unamsimama na Kajala anakusaidia kipi haswa? Watu wanakwambia inaonekana kidogo mambo hayako vizuri. Kajala ana mashabiki ambao wanampenda, lakini kuna watu ambao pia wanamchukia. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka comment yako chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment.